أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وبعد. إخواني في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Amma baadi, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, aula yote ndugu zanguni, wapenzi watukufu, wapenzi wa Ummu Shifa, wapenzi wa Maalim Shabani Online TV, na wafuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali. Ama yaumu, ama siku ya leo nimewaletea faida ndogo ya Mau Shifa. Haya yaweza mnayaona, haya ni Mau Shifa kama mnavyoyaona hivi. Maji haya yanaitwa Mau Shifa, yamesomewa dua kama unavyoyaona hivi. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, haya maji yana uwezo wa kutibu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kufukuza hata wachawi. Yana uwezo wa kutibu kwa mtu mwenye mashakil, akitumia maji haya vifuniko vitatu akanywa, mengine akapaka sehemu ile inayomsibu, basi Mwenyezi Mungu anampa shifaa hapo hapo atakapoanza kutumia maji haya. Maji haya ndugu zanguni ni kinga dhidi ya wachawi. Yaani kama nyumbani kwako wanakusumbua sumbua wachawi, wanga, washirikina, wanakuja usiku, mara wamwagie juu ya paa michanga, mara wanapiga hodi, ukienda pale mlangoni hamna mtu, mara unaweza kukuta kama jina unaitwa lakini ukienda hamna mtu, mara vivuli vinakatiza. Basi chukua haya Mau Shifa. Maji haya ukichukua utachanganya na maji mengine, kisha utarashia ndani mwako mote, na mengine utaoga. Kama una watoto wako basi utawaogesha, kama una mwenyewe mtaoga. Utafanya muda wa siku 3 mfululizo. Allah subhanahu wa ta'ala atawahifadhini na hao wachawi na wanga. Leo nataka niwape faida moja ndugu zanguni, ile dua ya Hizbul Bahari, ile dua ya Hizbul Bahari ambayo tulisoma katika klipu zilizopita, nikawaambia ndugu zanguni, chukueni hii, fanyeni kazi, sikilizeni majumbani mwenu. Imeshawatandika wachawi na wanga, watu wanaleta majibu na watu wamenipigia simu, sijui kuna mama gani, sitaki kutaja jina, sehemu wala mji kwa sababu ya kuhifadhi siri. Bwana mmoja alinyonya ile klipu akaiweka ndani mwake. Ndugu zanguni, watu wamepinda mdomo, kuna watu wamepata mkono, si umefanyeje? Wachawi hao wanaosumbua watu. Ndugu yangu, nakuhusia, pata haya maji, dua hizi fuatilia. Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi, atakustiri na mashakili ya wanga na wachawi. Na mimi siku zote nasema Mwenyezi Mungu azza wa jalla awaangamize wanga, awaue wanga, awaadhibu wanga na awasafishe wanga katika mgongo huu, kwani ni fitna watu hawafanyi amali za dini yao, ni fitna watu hawafanyi amali ipasavyo. Mtu anashinda kusali, mtu anashinda kufanya qiyamu laili, kisha tu mgongo unauma, miguu inamuuma, kisha amesulubiwa na wanga na wachawi. Mwenyezi Mungu awaangamize wanga, Mwenyezi Mungu awashughulikie wachawi, Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe unayenitazama kama ni mwanga ama ni mchawi, Mwenyezi Mungu akushughulikie kisawasawa. Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhini, awastirini, awafanyie wepesi wa maisha yenu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi ndugu yenu Maalim Shabani, msiache kufuatilia clip zetu, kusubscribe, kuwashare na wengine wakapata faida. Yatafute Mau Shifa, yatakusaidia. Wabillahi tawfiq.